Kwa hiyo leo nataka niwaonyeshe baadhi ya watu ambao hawaelewi jinsi uwekezaji unavyofanya kazi na wanaona tu vitu vikiwa mtandaoni humo, mtu akiweka labda 5% kwa siku, akiweka 10% kwa siku, wanaona yani it's normal, ni kitu cha kawaida. Nimekuwa nimekielewesha na kuendelea kuelewesha watu wengi ambao wanapenda kujifunza kuhusiana na uwekezaji kwamba njoeni nikuelekezeni uwekezaji wa old money, jinsi ya kuwekeza, na kama mtahitaji kujifunza new money ambayo ni cryptocurrency, jinsi ya uwekezaji wa cryptocurrency unavyofanya kazi. Ila jiepusheni sana na hizi platform. Kwa mfano kuna platform nyingine ambayo saizi ipo hapa mtandaoni ambayo yenyewe ndo ina, yani saizi ni ya moto, zipo kama mbili hivi. Nishazizungumzia zote. Kwa hiyo kama wewe ni mwekezaji ambaye unajua akili zako ni timamu kabisa, au wewe unahitaji kujifunza uwekezaji wenye akili, siku zote uwekezaji wa old money ambao ndo hizo ambazo zinafanyika kwenye hizo platform, hauzidi asilimia, yani tuseme 50% au 60. Ni ngumu sana kuweza kupiga 50%, kupiga 60%. It's very hard. Kwa hiyo utakuta asilimia nyingi sana zinazotolewa, unakuta labda zinacheza kwenye 10 mpaka 20. Hiyo ni kwa mwaka namaanisha, sio kwa siku. Kwa hiyo duniani kulikuwa na watu wengi sana, na wapo baadhi ya watu ambao wamepata mafanikio makubwa kwenye hedge fund zao. Mfano kuna jamaa mmoja anaitwa Jim Simons. Sasa huyu yeye ndo one of the world's most successful investors. Sio yule ambaye aliye nini, kwa sababu yaani tuseme unaweza kusema greatest investor of all time tunaweza kumchukulia Warren Buffett, lakini huyu hapa Jim Simons yeye ndo successful, yani yeye ndo mwenye mafanikio. Sio yule mkubwa, lakini huyu ana mafanikio kutokana na hedge fund yake inaitwa Renaissance. Kwa hiyo tutakuja kuona hapa jinsi gani Jim Simons alivyokuwa anafanya hivi vitu. Ni huyu hapa mzee ambaye saizi amezeeka sana. Hii article iliandikwa, hii ni jarida la Forbes. Unajua Forbes wanaongoza kwenye mambo haya ya mambo ya finance. Ilikuwa ni Oktoba 20, nahisi ilikuwa 2021. Ngoja tuiangalie vizuri hapo. Sitaki kusubscribe. Okay, haina shida. Itakuwa ni 2021 hapo. Hapa inaonyesha inatoa maelezo kuhusiana na jinsi gani Simon alivyokuwa ana uwezo wa kuweza mimi nakuonyesheni kabisa hizi nani zilizokuwepo, ambavyo this one here. Kwa hiyo ukija kuangalia hapa utakuja kuona kitu ambacho kipo na kitu ambacho nakionyesha mimi kila siku. Umeona? Yeye yani huyu ni yani tuseme wale wengine wanaita ni greatest trader, wengine ni successful investor. Kwa kila mtu atachukua wake. Alikuwa anatoa 66% gross annual return. Hii ni before, yani before fees. Maanake kabla ya kodi, wenzetu wana kodi, ndo mtu alikuwa anatengeneza hii. Kwa hao ni wale watu special. Wale watu special. Hii 66% ni kwa mwaka, sio kwa siku. Kwa mwaka, sio kwa mwezi. Kwa dunia nzima, yani huyu jamaa ndo anaonekana yeye alikuwa ni very profitable. Soma Jim Simons is arguably the world's best investor. Umeona? Renaissance Technology ambao ndo hiyo nani yake, ambao hedge fund yake alikuwa ameanzisha. Kwa hiyo wale wawekezaji wake walikuwa wanapiga hiyo 66% kwa mwaka. Lakini hii kwa kuwa wenzetu wana kodi nyingi, inamaanisha hawa wawekezaji nyumbani walikuwa wanaondoka na 39.1%. Sawa? 39.1% ndio walikuwa wanaondoka kama faida yao, ambayo approximately walikuwa wanaenda mpaka 40%. Ndio wengine huwa wanasema wanaita aggregate, inakuta inaenda kucheza wapi? Kwa hiyo wengine wanamuita the man who solved math. Kwa hiyo kila mtu huwa anatumia jina lake kumuita. Kwa hiyo utakuja kuona hapa ni kwa jinsi gani huyu jamaa alivyokuwa ni mkali wa haya mambo. Lakini unaona hiki ni kitu ambacho nilikuwa nataka nikuonyesheni kwamba hata hawa greatest nani ambao ni wataalamu wa haya mambo, kitu ambacho wanafanya ni 66% gross. Kwa hiyo Wakienda kukata wanapata asilimia 39.1. Almost tunaelekea asilimia 40, almost ambayo ni asilimia 55 kwa mwaka. Ndo faida ambayo watu wanaipata kwa mwaka. Sasa wewe kama huyu ndo the greatest, hadi Forbes wenyewe wanamjua kabisa kwamba huyu jamaa ni the best investor. Forbes wenyewe best investor, sawa, of our time, best investor. Wewe ni nani ambaye unakuja kuambia? Na hii hapa ni annual, ili msije mkanani, ni annual returns kabla ya kodi. Baada ya kodi ulikuwa unaondoka na asilimia 39. Wewe inakuwaje mtu leo hii anakuja anakuambia eti mimi njoo uwekeze kwangu nitakuja? Na ukumbuke hizi hedge fund zimeshaacha kuchukua watu miaka 10 iliyopita. Hawana watu wapya. Watu wao ambao waliwekeza pesa miaka hiyo yote ndio wale wale. Leo hii mtu anakuja anakuambia mimi wewe nakupa asilimia 6 kwa siku, nakupa asilimia 5 kwa siku. Hawa wenyewe, huyu hapa huyu Jim Simons anatoa asilimia 66 kwenye hiyo kampuni yake, lakini hakuna kampuni nyingi ambazo zinaweza kufanya hivyo. Hebu tuchukue asilimia 6 kwa mwaka, gawanya mara 12. Kwa mwezi inamaanisha asilimia 5.5. Kwa siku ni asilimia 0.18. Asilimia sifuri, hii hapa asilimia 0.18 ya pesa yako per day. Wewe mtu anakuja anakuambia mimi nakupa asilimia 5. Asilimia 5 kuzidisha mara 10 ndani ya siku 10, yani inakupa asilimia 50. Bado hujifikiri kwamba wewe una matatizo na unaamini unachukua hela zako unaweka huko ukitegemea kwamba utapata huge returns. Na ndio maana kila siku watu mnapigwa. Mimi najaribu kuelekezeni, kukupeni hizi vyanzo vikubwa ambavyo vinaonyesha jinsi gani hivi vitu vinavyofanya kazi. Siwezi kukuambia mimi kitu nikikuambia bwana hiki kitu hapa usiweke kweli, na evidence na vitu ambavyo vinaonyesha iko kitu kinachofanyika. Hakuna mtu ambaye anayemvuka huyu mzee kwenye uwekezaji dunia nzima, hayupo. Kwenye old money haipo. Ukija kwenye real estate, real estate ndo wanapigwa za uso kweli kweli, kwa sababu real estate hata asilimia 6 returns kwa mwaka haipo. Sasa wewe inakuwaje mtu anakuambia eti nakupa asilimia 5 kwa siku? Guys, kuweni makini. I'm here to save you. Kwa hiyo kama mtu hataki kuwa saved, that's okay. Endeleeni kuwekeza, lakini at the end of the day lazima mtakuja kulia. Mtakuja kulia kote huko mnakuwekeza, kwa sababu iko kitu hakipo. Hiyo asilimia 10 tu kwa baadhi ya watu wanatoa asilimia 10. Yaani maana yake wewe ukichukua asilimia 10, tukija hapa kwenye calculation zetu, wewe ukichukua asilimia 10 kwa mwezi, maana yake kwa miezi 12 na asilimia 120 mzee. Asilimia 120 sio masiara. Okay, ngoja nikuonyesheni evidence nyingine ili muweze kuelewa. Maana yake inawezekana mkahisi labda mimi labda na nani. Ngoja nikuonyesheni kitu kimoja tu. Hebu tuingie CRDB Bank ili nikuonyesheni kitu ambacho kipo ili muweze kujua kitu gani ambacho nawaambieni. Mara nyingi napenda kuwaonyesha hivi vitu ili watu waweze kuelewa. Nawaonyesha hivi vitu ili watu waweze kuelewa, wasikurupukie masehemu ambayo hayana kichwa wala miguu. Hizo sehemu guys, mtakuja kuumia. Sawa. Ngoja nikuonyesheni kitu hapa ili muweze kuelewa. Maana yake watu wengi mnaona kama mimi ninavyosema hivi, labda sijui mtu namfuatilia maisha yake, mara sijui nini. Ukiona kampuni inatoa hizo asilimia, kimbia. Lakini kama unahitaji wewe hela yako kupigwa, haina shida, wewe ingia tu. Mimi nipo hapa kuwaonya na nipo hapa kwa wale watu ambao wote wanakiuka maonyo yangu kuwacheka. Lazima tu nitawacheka. Umeona hii? Umeona hii? Wanaitangaza inaitwa Mzigo Flex. Umeona asilimia ngapi? Hiyo kwa mwaka. 9% kwa mwaka. 9% kwa mwaka. Guys, inabidi muelewe kitu ambacho mimi nakwambieni. Na hii itakuwa nahisi itakuwa ni bond ndogo kwa sababu maana yake ipo katika ukomo ni miaka 3. Umeona? Hii itakuwa ni bond, corporate bond. Ukomo ni miaka mingapi? Hii hapa inaonyeshwa ukomo ni miaka 3. Itakuwa corporate bond ya miaka. Kwa hiyo I don't know what to say, lakini mimi nakushaurini na kuambieni ili muweze kuelewa hiki kitu ambacho kipo.
Msio mnapenda kuenda kwenye sehemu zenye huge returns, hakuna iko kitu. Sasa kama wanatoa 9%, nimekuonyesheni Jim Simons, yeye alikuwa anatoa 66% kwa mwaka. It's crazy. Yeye ni hedge fund, maanake kule wanaenda kuwekeza sehemu ambazo ni risk, na yeye alikuwa na calculation yake ya kuingia kwenye market kwenye hizo New York Stock Exchange na Nasdaq ambazo zenyewe zipo tofauti na watu wengine. Kwa akawa anapata added advantage, alikuwa na formula yake fulani hivi ambayo ilikuwa anampa hizo returns. Na sometimes muda mwingine anakula za uso kwa sababu yeye alikuwa anaenda kufanya trading kwenye nini? Kwa hizo trading kwenye zile technique zake za kutrade au zile strategy zake ndizo alikuwa anatumia. Hizi sehemu ninazofanya zingine, kwa mfano kama hii, unaona hapo benki ya CRDB wanakupa 9% na hiyo wameitangaza kweli kweli na imeshafika mwisho kwa sababu hizi zilikuwa ni kama bonds. Kwa maana yake zimefika. Hapo ilikuwa bado siku 3 na hii imeshafika mwisho. Ilikuwa bado siku moja juzi kati hapa, maana yake sasa hizi imeisha. Isha isha. Umeona? Kwa hiyo sasa mkiwa mnaambiwa hivi vitu jamani, sio kwamba eti sisi wengine hatujui. Sisi tunajua mambo ya uwekezaji, ndio maana tunawaonya. Tokeni huku, hakufai, mtakuja kuumia. Sio kwamba sisi wengine tunajua hivi vitu, tunajua uwekezaji, tunawaambia njooni mweke. Ukiwekeza kwenye hizo hela kama kwenye crypto that's okay, lakini hata crypto yenyewe haiwezi kukuhakikishia ikupe 5% kwa siku. Iko kitu hakipo. Utasubiri siku soko limepanda utaenda kuuza, soko limeshuka unasubiria mpaka coin ipande juu ndo unauza. Okay guys, have a nice day. Tupo hapa kwa ajili ya kuwacheka watu watakaokula za uso baadaye, na nitawaambieni I told you so. Kweni na siku njema guys.